Wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wakiongozwa na katibu wa chama hiki mkoani Mwanza wangali katika eneo hili la Kilabela wilayani Sengerema wakimsubiri katibu wa itikadi, katibu wa NEC itikadi na siasa kwa hamu na gamu tangu asubuhi hadi wakati huu. Hapa nazungumza na katibu wa CCM mkoa wa Mwanza atueleze ni kwa namna gani wanachama wa CCM mkoani Mwanza waliojipanga kwa ajili ya mapokezi ya katibu wa NEC siasa na uenezi.
Mwanza ni mkoa wa CCM. Mwanza inaipenda serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwanza ni mkoa ambao wa watu wenye mapenzi makubwa na mapokezi kwa wageni wao. Kwa mkoa wa Mwanza tumejiandaa vizuri kumpokea Paul Makonda CD katika mkoa wetu wa Mwanza. Na hivi sasa hivi kama unavyoona hapa Sengerema tunampokea sehemu inaitwa Karabela. Baada ya kutoka hapa tutakwenda Misungwi. Pale tukitoka Misungwi Usagara tutaingia mjini. Mapokezi makubwa, tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wana Mwanza, wana CCM, mashabiki, wapenzi kama unavyoona wamejitokeza wengi kwa hamasa kumpokea mgeni wetu.
Paul Makonda ni nyota inayong'aa, ni mtu ambaye ameamsha ari na matumaini makubwa sana ya Watanzania kukifahamu Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama tawala nchini, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akionekana kuwa na mvuto mkubwa sana kwa Watanzania katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa, kanda ya Kati na Dar es Salaam alikopita. Pengine unamzungumziaje katibu wa NEC wa sasa na utendaji wake katika kuhakikisha kwamba anakiuisha Chama cha Mapinduzi?
CCM ni chama ambacho kinajua kinaenda na wakati. Kwa wakati ilionao CCM imeona kwamba tunaweza kumchukua Paul Makonda kwa nafasi ya katibu mwenezi. Kwa hiyo kwa nafasi ya katibu mwenezi anafiti, na ndiyo maana chama kiliona kinampa nafasi hiyo ili akiongoze. Na tuna matumaini makubwa katika nafasi yake.
Wananchi wengi wa Mwanza na hasa Mwanza mjini ambako ataenda kuhitimisha mkutano wake wa baadaye leo mchana, wanamsubiri kwa hamu na gamu sana kutaka kujua atazungumzia nini. Lakini pengine ujio wa Makonda mkoani Mwanza unaweza ukaongeza hamasa ya namna gani kwa wananchi na wanachama wa CCM?
Kwanza inafufua hali ya chama, inafufua hali ya wananchi kujua kwamba chama kipo. Lakini pia atakapoingia atasimamia kabisa kuona kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaoongozwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa tathmini fupi ya ujio wa katibu wa NEC siasa na uenezi Paul Makonda. Mtazamaji wa Tanzania Habari, huyu ni katibu wa CCM mkoa wa Mwanza akimwelezea katibu wa NEC siasa na uenezi Paul Makonda ambaye muda mfupi ujao anatarajia kuwasili mkoani Mwanza. Hapa ni katika eneo la Kilabela wilayani Sengerema, wanachama wa CCM wakiendelea kusherehekea, kuburudika na kufurahia baada ya kufuatia mapokezi haya. Mama, unazungumziaje mapokezi haya?
Kwa kweli mapokezi ni mazuri sana. Chama cha Mapinduzi kimejipanga, wana CCM tuko imara. Tuko imara kama CCM yenyewe.
Atakapotua katika ardhi ya Mwanza ambako pia ni nyumbani, kwani Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa.
Naam, kwanza mimi naitwa Emalacton Jacob Mziwanda, ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyasaka, lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ilemela na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Mwanza.
Tukianza kwa majina labda.
Cha kwanza mimi nina furaha nampokea bosi wangu. Tumekaa muda mrefu tukiwa hatuna shamla shamla kama hizi, kwa sababu chama cha CCM ni chama cha kisiasa. So chama chochote cha siasa kinaongozwa na shamla shamla, na shamla shamla inaye msemaji, na anayekuja leo ndiyo mwenye shamla shamla yake, msemaji mkuu, msemaji la taifa la Chama cha Mapinduzi Paul Christian Makonda. Hilo ni la kwanza. La pili, mtoto wa nyumbani hatuwezi kumsahau.
Mwanza ndo sehemu anakotoka Mheshimiwa Makonda. Kwa hiyo mimi nina hakika kwamba tunachokwenda kutengeneza leo Mwanza, watu waende kwenye vyombo vya habari, vyombo vya habari ndio watakuwa shahidi wakati tutakayofanya siku ya leo.
Huyo ni mwenezi wa CCM mkoa wa Mwanza Sempa akimzungumzia Paul Makonda ambaye muda mfupi atawasili hapa. Nazungumza na mwenyeji wetu, huyu ni mbunge wa jimbo la Sengerema mkoani Mwanza, Si mwingine ni Mheshimiwa Hamisi Mwegeo Tabasamu. Mheshimiwa Tabasamu, ziara ya kwanza mkoani Mwanza inaanzia katika jimbo lako la Sengerema.
Ndio.
Una lipi la kuzungumza kama mwenyeji wa ugeni huu?
Kwanza nachotaka kuambia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kutenda. Yaani kumweka Mheshimiwa Makonda kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hili ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais katika maono yake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amefanya jambo kubwa sana.
Majaliwa, njoo kwenye gari lako na bodaboda, msije kwanza mbele mpate maelekezo mengine.
Anaona kijana wake namna gani anavyokubalika. Chama cha Mapinduzi kimerudi katika nafasi yake. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimerudi katika nafasi yake. Sasa chama kinajitangaza. Makonda anaendelea kufanya kazi.
Nataka tu niwahabarishe Watanzania kwamba mneki wetu Paul Makonda ni mtoto wa nyumbani. Mtoto wa nyumbani anakanyaga nyumbani. Na sisi ndugu zake tumefurahi sana mtoto wetu kukanyaga nyumbani. Lakini kikubwa zaidi tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea jembe ambaye ni mtoto wa nyumbani. Huyu ni mtoto ambaye sisi tunamfahamu na ni mtu ambaye amenyooka, lakini ni msema kweli. Ukipata mtu wa aina kama ya Paul Makonda unakuwa una uhakika wa mambo unayoyafanya. Kwa hiyo sisi wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa na Watanzania wote kwa ujumla na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumefurahia sana na uteuzi wa kaka yetu kipenzi Paul Makonda, na tunaamini 2025 wapinzani waendelee kusoma magazeti tu, maana tuko kazini na serikali iko kazini na Chama cha Mapinduzi kiko kazini chini ya jemedali wetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Paul Makonda oye!
Babu, umekuwa ukimsikia sikia mtu anaitwa Makonda.
Sijamuona, lakini ninamfahamu kazi yake aliyokuwa akitenda wakati akiwa mkoani Dar es Salaam huko. Ndio nashukuru hata sasa anapopita nataka nimuone kwa sura, lakini sijui kama nitamuona.
Matamanio ya babu huyu ni kumuona Paul Makonda kwa sura. Anafahamu kazi zake alizozifanya akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita.
Makonda anafiti kona zote. Ukimpeleka kwa machinga yupo, ukimpeleka kwa bodaboda yupo, ukipeleka kwa wafanyakazi yupo, ukipeleka kwa wabunge yupo, ukipeleka kwa watumishi yupo, anaingia kila kona, kwa wafanyabiashara yupo. Kwa hiyo kwa kupata mwenezi ambaye anaweza akafiti kila kona, manake kazi ya chama pale inakuwa rahisi. Lakini pia mwenezi huyu anakuja kwa kazi ya kusimamia pia utekelezaji wa ilani, kwa maana kama msemaji wa chama, na anashughulika zaidi na wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia chama. Na ndio maana unaona hata anapoongea shughuli kubwa, usovuji wa matatizo wanafanya papo kwa papo, na hii ndio inayotakiwa. Kwa ninachotaka kusema, chama kimepata msemaji, lakini chama kimepata mtu ambaye kwanza anakijua chama, amekulia kwenye UVCCM, lakini pia ana uchungu na nchi yake. Kwa hiyo kwa kuwepo pake pale, mimi nasema CCM imetimia, kazi endelee. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, kamati kuu, halmashauri kuu kwa kupitisha jina, na Watanzania unaona kila anakokwenda anapokelewa. Kizuri kinajiuza chenyewe, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo mimi nasema Makonda wala hahitaji kupigiwa kelele kwamba tuna mwenezi, na yeye mwenyewe anajiuza. Tunachotakiwa kama Watanzania, kama wana CCM, tumuunge mkono kwa dhamira yake njema ya kuhakikisha kero za Watanzania zinashughulikiwa kwa wakati na zinapata mwafaka kwa wakati, na chama kinapata heshima yake, utekelezaji wa ilani unasonga mbele. Jemedari wetu Mama Samia, walioko huku chini tuko tunasaidia kumsaidia. Kama mimi mjumbe wa halmashauri kuu niko na mwenzangu Helen katika mkoa huu wa Mwanza, tuko pamoja kuhakikisha kila kilichopangwa ndani ya mkoa kinakwenda vizuri. CCM imetimia, kazi iendelee.
Pengine Dr. Angeline Mabula, unaamini kwamba nafasi hii ya katibu wa NEC siasa na uenezi imechelewa kuja kwa mtu kama Makonda? Pengine ilitakiwa ije mapema? Ni kwa sababu kauli zako zinaonyesha kwamba Makonda anakuja kuwa ni tofauti kabisa na watangulizi wake, baadhi ya watangulizi wake.
Siwezi kusema kwamba imechelewa, lakini kila aliyepewa nafasi ile alitekeleza kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia. Karama tunatofautiana katika utendaji na staili ya utumishi inatofautiana.
Hata ukiangalia wenezi wengi waliopita, kila mmoja alikuwa na bashasha zake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hii ni zaidi ya nyingine, lakini hii ina vionjo tofauti na wengine. Hapa swala ni vionjo vya kiutendaji tofauti na wengine, lakini kazi yao ni ile ile. Kwa hiyo unaweza kuangalia hata mwalimu anapokuwa darasani, kuna mwalimu mwingine anafundisha kwa vitendo, yeye anacheza na nini, wanafunzi wanamuelewa zaidi. Lakini kuna mwingine akifika akiongea na yeye ni mwalimu anafundisha na wanafunzi wanaelewa. Kwa hiyo hapa ni vionjo tu.
Umesema Makonda anapita nafasi zote, bodaboda, machinga yumo na hata mamalisha anaweza kuwemo, lakini pia hata shughuli nyingine za kijamii anaweza kuwemo. Pengine sasa wategemee nini wananchi na wanachama wa CCM kwa ujumla kutoka kwenye uongozi wa Makonda wa sasa?
Anasema uhai wa chama sasa unazidi kuimarika. Uhai wa chama upo sasa unazidi kuimarika zaidi, kwa sababu unapopata msemaji ambaye anakijua chama, ambaye anaweza akaingia makundi yoyote na akazungumza, ambaye pia anasimamia utekelezaji wa ilani kwa maana ya kuwa msemaji wa chama, manake ni kwamba kila jambo ambalo litakuwa limepangwa katika usimamizi wake utakwenda vizuri. Ukiangalia kiungo cha timu nzima ya viongozi wa chama kitaifa, kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na wale wengine wote, ukija kuweka na msemaji wa chama, manake kazi inakwenda vizuri. Ukija kwenye jumuiya zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa tunachosema ni kwamba timu nzima ile ya viongozi wa kitaifa ndani ya chama kuanzia mwenyekiti pamoja na jumuiya zake, ukishuka huku chini sasa ule mshikamano uko karibu zaidi, kwa maana kiungo msemaji wa chama yuko karibu na makundi yote, anayafikia wakati wowote na anaweza akaingia na akawa sawa na wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamtofautisha tu, lakini chama kiko pale pale, mwenyekiti yuko imara na timu nzima iko imara. Tunachosema sasa kazi iendelee ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Shukrani sana Dr. Angeline Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela, lakini pia mneki wa taifa.
Katibu wa CCM wa mkoa wa Mwanza, naomba uje hapa. Viongozi wa mkoa wa Mwanza, naomba tusogee, tunaomba kidogo mtuvumilie. Njoo tukukabidhi mgeni wako na wajumbe wako kamati ya siasa. Maana mkianza
Ni mapokezi ya katibu wa NEC siasa na uenezi Paul Makonda katika kijiji cha Kilabela wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kilabela wilayani Sengerema mkoani Mwanza katika mapokezi ya katibu wa NEC siasa na uenezi Paul Makonda, mimi ni Mabere Makubi.